Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Jimbo TV, ikiwa dunia nzima sasa hivi bado inahangaika kupata kujua jinsi gani itapigana na janga hili la corona. Wewe shabiki ama mtazamaji wa Jimbo TV uweze kujua jinsi gani utafata zile sheria ambazo zimewekwa na maafisa wa afya. Leo tupo na mgeni studioni kwetu na mimi ningependa ajieleze mwenyewe, yeye anaitwa nani na anatokea wapi, anafanya kitu gani.
Haya, asante kwa nafasi hii.
Karibu.
Kwa majina naitwa Zuleikha Juma Hassan na mimi ni mwakilishi wa kina mama wa Kwale County katika bunge la kitaifa, ama watu wanapenda kusema woman rep wa Kwale County.
Yeah.
Naam.
Sasa madam, wewe uko kwenye serikali, nataka kusema hivyo, nataka uzungumzie kwa jicho lako kabisa siasa unavyoiona mashinani mpaka kwenye taifa zima, hasa ukiangalia kwamba tunaelekea mwaka 2022 ambao kutakuwa na uchaguzi mkuu.
Naam, sasa hivi siasa humu nchini inaelekea pengine kuwa mirengo miwili, na kuna mrengo ambao sasa kuna ODM na baadhi waliokuwa kwenye Jubilee wanaungana pamoja, na kuna ambao waliokuwa katika Jubilee na wachache sana ambao walikuwa kwenye ODM pia wameweza kuja pamoja kuunga timu zengine. Na ni kawaida kote ulimwenguni, hata kama kuna watu wengi wanatetea siasa, lakini hatimaye huwa kuna grupu mbili ambazo huwa zina nguvu zaidi. Kwa hivyo hii ni hali ya kawaida, lakini langu ni kuambia tu wananchi wawe na busara, wasikubali kudanganywa ama propaganda, wawe na busara. Kiongozi yule ambao alikuwa mzuri toka hapo ataendelea kuwa mzuri, na yule ambao ni mbaya toka hapo ataendelea kuwa mbaya hata kama atajipamba. Kwa hivyo langu ni tu kwa wananchi, kuna kuja siasa nyingi, kuna kuja propaganda, uongo mwingi. Kwa hivyo wawe wamemakinika na watumie busara, na pia wasiweke kipaumbele mbumulo ama pesa unayopewa kwa sababu mtu ameshukuru wakati wake wa kumsikiza.
Bumula. Unauza kura na shilingi 200.
Naam, hiyo isiwe yani ndo chanzo cha kuchagua kiongozi. Kwa kweli hata mtu akija kwako na baiskeli ama akija na mguu hana gari, usiseme huyu mwenyewe hana gari haezi kuwa kiongozi. La, viongozi wengi ambao sasa wako mamlakani hawakuwa na hayo magari pengine na mali walizonazo, na waliweza na wamekuwa wamefaulu. Kwa hivyo la muhimu uangalie mtu tabia yake, ni mtu ambao ni mkweli, watu wanasemaje kuhusu yeye, au ni mrongo, ni mlaghai, basi kwenda mbele sasa hiyo ndio itakujulisha kama ni mzuri ama mbaya. Usije ukauza kura yako kwa 1,000 2,000, lakini ukauza maisha yako ya miaka 5 pamoja na mali zako za familia, ardhi ikawa utadhulumiwa kwa sababu ya kupitisha kiongozi mbaya.
Sawa sawa. Sasa wewe kama women rep, na nataka uzungumzie kidogo uongozi wako, vitu gani ambavyo umekutana navyo hasa tukizingatia hiyo kwamba wewe ni women rep.
Okay. Kwa hivyo katika siasa zangu mwanzo mimi nilisomea masala ya uongozi katika university. Toka niko mdogo napenda masala ya kupunguza umaskini katika jamii. Kwa hivyo mimi ikawa malengo langu ni kufanya na mashirika ambayo si ya serikali. Lakini mwaka 2008 baada ya kuwa nishapata degree, nishafanya vibarua hapa na pale, hata kabla ya hiyo 2006 nilianzisha chama cha wanawake wa Kiislamu huko nilikozaliwa, sehemu hizi za Mwavumbo, Mariakani. Kukawa na grupu ikamea kwa miezi 6 ikapata wanachama zaidi ya 2300. Na nilikuwa nimepewa huo mwelekeo na marehemu Profesa Mohamed Haidar. Kwa hivyo nikafaulu kutengeneza hicho chama. 2007 ilipokuja kura, babangu akaniambia, kwa sababu familia yetu pia imekuwa kwenye siasa. Babu yangu alikuwa kansela hapo kitambo, na katika wale makansela wa provincial government ilipoanza uhuru, although hatukukutana, alikufa miaka 6 kabla mimi kuzaliwa, lakini kuna chembe chembe za siasa katika family. Yeye akapiga hesabu akasema wanachama 2300 wanawake, ndugu zao, waume zao, watoto wao kupiga kura, unaweza kuwa mbunge.
Lakini mimi nikaona ubunge siasa ni na mimi ni wapi na wapi. Kwa hivyo nikamhepa babangu namtoroka kila weekend mpaka kura za 2007 zikapita, sikusimama. 2008 kukawa na grassroots election, kura za mashinani za ODM kuchagua wanakamati, ambapo sasa ODM leo tumetoka kwa mkutano na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema hii January, Mungu akipenda, kutakuwa na grassroots elections za ODM Kenya nzima. Kwa hivyo babangu akaniambia usipoingia sasa, yeye yuko na mimi tu bado haja kufa moyo.
Hajakufa moyo.
Usipoingia sasa siasa huwezi kufika huko mbele. Sasa nikasema zaidi ya mwaka, kwa sababu 2006 kumbuka, mpaka 2008 babangu yuko na mimi, nikasema wacha niingie hiyo ODM ili nimnyamazishe, kwa sababu sasa naona kama ananisumbua. Lakini unajua huwezi mwambia baba hivyo. Kwa hivyo sasa nikaingia, na sikutaka cheo kikubwa, nikataka tu youth representative katika kamati ya sublocation. Kuingia basi Mwenyezi Mungu akajalia nikaingia sublocation siku ya kwanza, siku ya pili ikawa kura za location. Nikaingia location kama youth hivyo hivyo. Siku ya tatu tukaenda ile constituency. Nikaingia kama member katika constituency. Tukasafiri mpaka Nairobi, tukaenda Bomas. Bomas nilipofika nikachaguliwa vice chair wa vijana Kenya nzima. Kwa hivyo kwa mwezi tu wa kuingia siasa, Mwenyezi Mungu akanijalia mpaka nikawa vice chair wa vijana wa chama kikubwa zaidi Kenya nzima wakati huo kuko ODM.
Ndio ukaona kwa nini baba alikuwa anakuambia.
Naam. Kwa hivyo nikaanza kuitwa mikutano tayari moja kwa moja hapo tupoingia sasa 2009 mikutano ODM, nikaanza kualikwa. Mkutano wa kwanza sasa niko NEC ya ODM, National Executive Committee ya Kenya nzima. Tayari mkutano wa kwanza nimeketi mkutanoni, tuko wachache hivi. Kuna Raila Odinga hapo tayari, Mudavadi alikuwa kwa deputy party leader na Ruto alikuwa kwa deputy party leader. So tukaanza kuitwa trainings, tukifanyiwa training. Sasa nipoingia siasa nikaanza kusoma yale maendeleo na umaskini ambao nataka kuongeza, hii siasa pia ni chombo cha kufika hapo. Kwa hivyo sasa Waingereza wanasema nikawa yani like I took like a duck to water. Yani nikawa kama bata kwenye maji, yani ndo ngome yangu yani, kumbe nikaanza kuona faida ya siasa. Ndio hapo sasa nikaendelea huko mbele katika zile hesabu zangu, kukaja wakaja tubadilisha katiba 2010, ikawa sasa kutakuwa na kijana nawakilisha vijana katika bunge na senate pia, bunge la taifa. Kwa hivyo nika resign NEC, lakini vijana ikawa nimewatumikia vizuri vijana wa ODM Kenya nzima, wakanichagua kila kura zote wakanichagua mimi niwe National Youth Coordinator bila kupingwa. 2011 nikawa National Youth Coordinator, nikahamia Nairobi, ndoa mpya, nikapata mtoto wangu wa kwanza, niko Nairobi naishi Kibera.
2011.
Nikafanya strategy niwe nominated. Na Mwenyezi Mungu nashukuru, nikaweza kufaulu. Kwa hivyo nikawa nominated MP 2013, kuwakilisha vijana Kenya nzima katika bunge la kitaifa.
Kenya nzima.
Ndio sasa baada ya hapo kufika 2014 tu, ile 2013 kuapishwa, nikaanza kuzunguka Kwale nzima kwa sababu napenda maendeleo. Kwa hivyo natumia ile mshahara wangu, zile allowance, nazunguka Kwale nzima nikifanya miradi midogo midogo. Kufika tu 2014 wananchi wa Kwale tayari wakaanza kuniambia wewe simama woman rep. Simama woman rep kwa sababu na uzoefu wa bunge, mwanamke, simama woman rep. Sasa ikaenda hiyo sauti ikakua ikakua, ilipofika 2017 kuamua, nikaamua niende hichi kiti. Unajua ni rahisi zaidi kwenda kiti ambao wananchi wenyewe wanataka uende.
Wananchi wanataka.
Kwa hivyo basi ndo 2017 nikaamua nisimame woman rep na nikafaulu. Naam.
Vizuri sana. Umesema wewe ni uko ODM, chama cha ODM. Nikuulize tu swali kuhusu BBI. Tulisikia kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alivyosema kwamba BBI nani msimamizi ambaye alikuwa amechaguliwa kuwa mbunge Msambweni kwa tiketi ya ODM ambaye ni Boga, akipita basi itakuwa BBI, yani akianguka itakuwa BBI na makosa ama haitaweza kupita. Yani ni kama Boga ndio ilikuwa jaribio ya BBI na mwisho wa siku wananchi wakafanya mambo yao. Wewe kama mwanachama wa ODM unaongea nini ama una kipi cha kusema kuhusu BBI?
Naam, kwa hivyo leo tumeketi pia tukawa na mazungumzo katika mkutano kufanya postmortem ama kuangalia pengine kama chama tulikosea wapi, mbona hichi kiti cha Msambweni hatukupata. Na tukasema pengine kabla BBI haijafanyiwa campaign nyingi sana, Tuliweza pengine kuchukua candidate kusema yeye ni wa BBI kabla wananchi hawajaelewa maana ya BBI. Kumbuka sasa tu tumepitia tu signature na ni watu wachache ukifananisha na zile kura ambao wame nini. Kwa hivyo hicho si kipimo, kwa sababu mimi mwenyewe nikizunguka, hata jana nilikuwa Lungalunga, nikizunguka kuna sehemu nyingine huko ndani ndani, wanasema wanasikia tu BBI hawaelewi, lakini nilipowaeleza vitu ambavyo BBI inataka kuleta wakaona ni vitu vya manufaa. Kwa hivyo kweli ni kuwa wananchi hawajakuwa yani tayari, kwa hivyo hawakuweza kuequate. Lakini kweli ni kuwa chama cha ODM bado kiko na nguvu mashinani, na kupitia hizi kura za mashinani inshallah kuanza January itakuwa tunazidi kupatia chama, yani kukifufua na kukiweka active na kupatia nafasi wale ambao wako nje pengine wanataka kuingia katika uongozi wa chama. Ndo tujitayarishe, ni kama mock ama warm up kwa 2022. Lakini tunajua wengi wetu kuwa bado kuna watu wanapenda Raila Kwale County, maanake tulimpitisha kwa mpigo 2017, bado wako na sababu ni zile zile ziko. Na kwa wale ambao wanapinga BBI, wananchi wasidanganywe. BBI ni kitu kizuri. Wale wanaopinga BBI sasa kubadilishwa kwa katiba ndo wale wale hao hao waliopinga katiba ibadilishwe 2010, walipiga red.
Elfu mbili na
Ndo hao hao sasa wanasema wanadanganya watu wasipige. Lakini tumeona faida yake. Kuna governor sahi, kuna mwana hii woman rep, nafasi ya kina mama katika uongozi, kuna maseneta, kuna ma MCA, kuna sasa rais. Kitambo koko pengine nyinyi wadogo hamkuona, sisi mimi si mkubwa hivyo, lakini angalau niliona huko tukisema Moi akija huko tusema mtukufu Rais Daniel Arap Moi, tuomba dispensary, yani mpaka dispensary unaomba rais wa Nairobi.
Uliona.
Lakini sasa una rais hapa mashinani ambao vitu kama hivyo muhimu, lakini vidogo vidogo anaweza kusimamia. Kwa hivyo hii BBI inaongeza fedha kwa governor kutoka asilimia 15 mpaka 35 ya mgao wa Kenya nzima. Kwale County tuna bahati, sio county nzima wenye county zote wenye hizi bahati. Tutaongeza maeneo bunge matatu tutaongezewa, na hiyo ni basari mara tatu na CDF mara tatu imeongezeka, na nafasi zaidi ya wanawake pia kusimama, kwa sababu pia sehemu zitakuwa ndogo. Kwa hivyo watu wengi zaidi pengine ambao wanaogopa gharama, kuna sehemu sasa ndogo wanaweza kusimama. Hizo ndo baadhi ya sasa wewe kama Mkwale ukikataa fedha izidi kuja, kwa sababu kila nikizungumza mimi nikizunguka wananchi wanakuambia shida hii, hatuna bawa, sijui hatuna generator hapa ya maji pump, sijui kiwanja. Kuna kiwanja jana nimeenda kuona, ni nyasi tupu, kiwanja cha mpira. Wanasema so sasa fedha zataka kuletwa zaidi, kwa nini wewe upinge? Na kilikoko kizuri 10 to 10 hii itafanya Kenya iwe nzuri zaidi.
Sasa kuna wale wananchi ambao kama ulivyosema kuna watu hawajajua BBI ni nini. Mtatumia njia gani? Kwa sababu kuna wengine kupata habari za kwenye mitandao, kuangalia ma TV inakuwa ni mtihani. Ni njia gani ambayo mnaona mnaweza kutumia rahisi ili kila Mkenya aweze kuisoma BBI na aielewe vizuri BBI?
Na ni hivyo hivyo kufanya campaign, na tushaanza, although haijashika kasi kama vile unaona, pengine haiangaziwi sana katika vyombo, lakini kila mkutano tunaoenda mashinani, kama hivyo nimekuambia, nimeenda sehemu huko Lungalunga ambao watu wako mbali kidogo na hizi town kubwa, na wakasema washasikia BBI lakini hawaelewi. Lakini jana nimewaeleza, wameelewa na wamesema ni nzuri, na wamesema wote hiyo sehemu watapigia BBI kura. Kwa hivyo ni hivyo hivyo tu, kwenda mashinani, kuzungumza na wananchi, kumwacha azungumze, pia kumpatia hizo karatasi pia, kwa sababu kuna watoto wetu wengi wamesoma, kuna form 4s wingi, kuna watu wanaweza kusoma sasa Kiingereza, na hiyo Kiingereza chake pia si kigumu, na pia tutatafuta kupata kopi ambazo ziko kwa Kiswahili ili mtu mwenyewe ajisomee mwenyewe, asione kama tu namdanganya. Na
Okay, sawa. 2017 ulisema uligombea Women Rep na wananchi wakakuelewa wakakupatia cheo hicho. 2022 inakuja.
kwa kweli sijaamua. Na kuna watu wengine wako kwenye timu yangu wanasema kufikia mwezi wa pili February 2021 utuambie, hatutaki bugdha. Lakini nimeambia kwa sababu bado kuna manifesto, kuna vitu niliahidiwa Kwale, kwa hivyo nataka nimalize. Nilikuwa naona kufikia mwaka huu Disemba atakuwa koko nishamaliza yale mambo muhimu, ili hiyo miaka miwili iwe tu ni bonus, ni extra. Lakini bado sijamaliza. Nimesema pengine Mungu akipenda inshallah. Sasa hii Disemba kuna check check, nafikiri waniona kuna vitu nafanya. Lakini pengine inshallah kufikia mwezi wa 6 June nitakuwa yale makubwa makubwa nimeweza kumaliza. Na pia hivi sasa niko Yani niko wazi, nasikiza pia maoni ya wananchi pia, yani nipa mwelekeo.
Ndio nataka kuuliza, haujasikia zile za chini chini kama mwanzo ulivyosema, hujasikia sahihi?
Nishasikia sasa, lakini
Wanasemaje? Cheo gani?
ngoja nikwambie, kuna watu wanasema nyumbani, utaenda kaya, maliza siku zako, funga virago wako hao.
Au kawaida uende. Alafu wengine
Kuna wengine wanasema baki hapo hapo hapo, hakuna, wasema hakuna woman rep mwingine, ama sasa hii tukipitisha BBI itakuwa senator wa kike, yani hakuna, baki hapo hapo. Kuna wengine wanasema tunataka uwe mbunge wa Lungalunga, huku Lungalunga hakuna watu wasimama, njoo usimame. Kuna wengine wananiambia kuwa mbunge wa Kinango, kuna wengine wananiambia kuwa mbunge wa Msambweni, lakini wakasema sasa Boga rafiki yetu yasimama itakuwa tatizo. Lakini wengine wanasema nenda naye hivyo hivyo.
Lungalunga pia nako kuna challenge.
Naam, sasa kuna wengine,
Kuna kina Chiforomodo wako kule.
lakini kuna watu wengine wanasema hakuna watu wanasimama. Kwa hivyo njoo huko. Lakini kuna wachache sana, ile wachache ni Matuga. Wengine wamesema simama mbunge wa Matuga. Ni vizuri kujua kila pahali watu wanafikiri inaweza kusimama. Kuna wengine wanasema sasa ikija BBI simama senator, na kuna wengine pia wasema simama governor. Sasa so lakini haijakuwa clear. So kila tukienda, na nafikiri hii BBI iwapo inshallah naomba tuipitishe, iwapo itapita, iwapo manifesto yangu itakuwa nimemaliza, na hii sasa vile tuingia siasa zitakuja tu. Na pia huwa naomba Mungu sana, namwambia Mwenyezi Mungu, hii woman rep nilijua mapema mapema. Sasa naomba unifungulie mwangaza, iwe clear niende kusimama wapi. Kwa hivyo kwa kweli tena sijaamua. Pengine tuonane mwezi wa 6, mwaka ujao Mungu akitujalia uhai na uzima. Lakini pengine huenda nikasema mapema. Lakini leo nimetangaza kuwa nataka kukija hizi kura za mashinani za ODM, nataka kusimama kama chairman wa ODM wa Kwale County.
Mashinani ya. Bwana, asante sana. Sasa nataka wewe kama mwanamke, uongozi wa wanawake wengi huwa wana changamoto nyingi sana. Ni changamoto gani ambazo umezipitia wewe ambazo unazifikiria ukiwa kwenye kiti chako kile unazifikiria sana?
Kwa hivyo kitu cha kwanza sipendi kufikiria changamoto. Kwa sababu ukiangalia sana shida, sasa utaishia ile mipangilio yako na mikakati yote unaangalia shida. Umeelewa eh? Kwa hivyo mimi huwa nina maono, nataka kuona Kwale County iko pahali fulani. Kwa hivyo sasa huwa wapata changamoto njiani, haukosi, kila safari lazima utadungwa na mwiba, utakungua na kadhalika.
Sasa kuna mtu anataka naye anataka kuwa siku moja wewe kama wewe anataka kujua vitu gani ambavyo umekutana navyo kama changamoto.
Naam. No, changamoto ziko zaja kila sampuli. Kuna changamoto pengine hakuna fedha, lakini nimeweza kui overcome. Ndio naambia watu changamoto ni kitu cha kawaida, si kwenye siasa, hata maishani asikosi. Huwezi kukosa mwanadamu changamoto maishani. Lakini usipige darubini sana ile changamoto. Angalia tu hichi, yani angalia kule unakoenda. Waingereza wanasema focus. Focus ile ndoto yako, focus dream yako, wataka kwenda wapi. Alafu ukisha focus sasa wewe angalia hapo. Kwa hivyo mimi ukisema sana sijui mwanamke sijui hivi kadhaa kadhaa kadhaa, sasa itakuwa kila siku unaangalia zile shida, huangalii kuwa unaweza kufaulu. Kwa hivyo ndo hiyo ni kitu muhimu, yani focus kwa ile ndoto yako unayotaka. Kwa hivyo kama wewe umesema nataka kujenga nyumba, ndoto yangu kwa mfano nijenge nyumba ya mawe, kwa mfano rumu 3, lazima utapatikana na changamoto, lakini usiziangalie sana, usipoteze wakati kuziangalia sana.
Na changamoto.
Fikiria tu hii changamoto naweza iruka vipi? Oh, niruke hivi nifaulu, naweza anguka, lakini oh, sasa nataka ni pengine niongeze nguvu katika kuruka. Uruke, usonge, lakini kila siku angalia ile ndoto yako ni kitu gani. Naam.
Sawa. Handshake inajenga ama inabomoa?
Inajenga sana kwa sababu kumbuka kuko Kenya itagawanywa mara mbili. Kuko hata tushaanza kuchora map ya kuwa kuna Republic of Kenya na sijui na Central Republic of Kenya.
Hujaona kwamba ishagawanyika tayari baada ya handshake hata kabla haijafikia huko, kwa sababu mgawanyiko huko.
Hiyo ni siasa tu za kawaida, lakini wa kisiasa si nchi. Pale kuko twaenda, watu wengi kuko wanaona tutaenda vitani. Watu wengi pia, yani wananchi wa kawaida kuko wana hofu. Ilipofanywa handshake watu wengi walipumua wakasema, oh, hizi unazosikia ni za siasa za kawaida.
Kwa sababu wengi wanasema issue ambayo iko sahihi, mgawanyiko uko, na ndio maana kuna vitu vingi sana ambavyo vinafaa kufanywa na watu wawili lakini ni kama havifanyiki.
Hapana, kwa sababu kwenye siasa kila siku huwezi hakuna duniani, hakuna Na sisi yani hakuna hata katika historia yote utakayosoma, hata ya mitume ya kila kitu, kuna upinzani kila siku, lakini haina maanishi kuwa mwenda vitani. Pale tulipokuwa 2017 kulikuwa watu washakata, kumbuka kulikuwa watu walifariki, nimesahau.
Yeah.
Na watu kulikuwa washaanza hofu, kuna watu kulikuwa wanahama kama hapa pwani, wengine kulikuwa wanabeba virago vyao, pengine wanaenda sehemu zingine. Kuna watu watoka hizo sehemu kulikuwa wakija, kuna watu huku huku, wale watu ambao wanafanya town kulikuwa washaanza kwenda mashambani, iwapo kutaharibika wako huko ndani ambao sana sana vita havifiki. Sasa hii hatuko kwenye sehemu hiyo. Sasa hii tuna janga kubwa really ambalo lina hatari, ni corona. Lakini hizi siasa ziko ndio nasema.
Corona, madaktari, hayo ni majanga yote. Tuko na corona, madaktari bado wanaimba bado na walimu nao wanaangalia tu, wakirudi nao.
Ndio. Naam. Ndio nasema kuna majanga, lakini hizi siasa na upinzani ni kitu kiko kila pahali, kiko kila siku na katika zama zote. Ukisoma Biblia, Qur'ani, zama zote kumekuwa na upinzani. Mitume yenyewe ya Mwenyezi Mungu wamepingwa. Kuna malaika pia kaumu Lutu alishukishwa pia nao na Mwenyezi Mungu, malaika swana wakapinga watu. So hiyo ni kitu cha kawaida kiko, hakuna surprise. Lakini kuna pale kuko twaenda vibaya, tuenda pengine Somalia wapi. Lakini handshake imeleta kwa sababu kumbuka tulikuwa na rais wawili. Sasa wamekuja pamoja, watu wakakubali, wakasameheana.
Kwa hiyo wamekuja pamoja, deputy hana kazi. Rais wa kwanza, rais wa pili.
Sasa lakini deputy amekataa mwenyewe, hajafuta.
Unajua unaweza kuja ukaongeza kitu ama uje upunguze.
Hapana kuja na kuongeza, deputy mwenyewe ndo amekataa handshake. Lakini wale principal wawili wamekutana. Kwa hivyo na yeye ni timu. Utaona kama mheshimiwa Governor Joho alitoka akasema, yani yeye anashangaa vile kwa akimsomea Uhuru, wakumbuka 2017. Na Raila akafanya siri kabisa, ilikuwa siri kabisa hiyo kukutana kwao, wakapeana handshake. Lakini kama mimi pia huko Jubilee nahitaji vibaya na Uhuru Kenyatta, lakini kwa sababu kiongozi wangu amesema tushikane, tusameane, na sisi ni Waislamu pia tunajua mambo ya kusameana ni muhimu, tukakubali. Lakini usiseme yani nani ametoa, kwa sababu kama ni deputy president yeye mwenyewe ndo amekataa ile handshake ameiona kama threat kwake yeye. Lakini pia katika siasa ni kupima, ushaona? Sasa yeye ameona ile ni threat kwake yeye, lakini angetaka angeitumia kama advantage kwake ya kuwa hiyo hiyo muungano ndio ingemsaidia yeye kuingia urais. Na huwezi kukosa upinzani kama si yeye. Sasa hii ushasikia kuna Kibwana, Ngilu, kuna sijui kina David Ndii wamekuja na nini ya kupinga BBI. So hakuna vacuum kwenye siasa, hakuna siku kutakuwa na vacuum. Wewe ukisema mimi si mpinzani, so unaona Raila amesema sasa wacha nifanye. Siku zote kwa watu wakisema Mheshimiwa Raila yeye ni mpinzani tu, kila kitu serikali ataka kufanya yapinga. Sasa amekubali, amesikiza maneno yetu, akasema sasa wacha hivi vita nini, wacha tuwe na mkono. Pia yalaumiwa, unkuja na serikali sijui sasa sijui nini, lawama zote anapewa. Sasa wananchi pia saa nyingine hatujui tunataka vipi, lakini muhimu kama kiongozi ni ufanye kitu ambao wajua siku ya kiyama ukienda mbele ya Mola wako waweza ukasimama na uko na watu wanasema siku hizi msemo uko na the receipts ya kuonesha kuwa you see this is what happened, hivi ndivyo fanyika na hivi ndivyo enda. Lakini hakuna mtu amesukuma mwingine. Deputy President Ruto yeye mwenyewe ndo amekataa kukubali hiyo handshake.
Unamwonaje sasa kwenye nasikia kuna Hustler Nation.
Ni sawa, kila mtu ana maoni yake na ni huru, na kama wewe unaamini kitu chengine utafight, kwa sababu mimi sikubaliani kwa mfano binafsi na sera za Mheshimiwa Ruto. Na Mheshimiwa Ruto alipokuwa na kuna hatari tayari ashafanyia Kwale County, alipokuwa waziri wa agriculture amekataa watu wapewe ardhi, yani wapewe titles hizi sehemu viziani. Sasa hii watu Kanana wanahamisha, mwafaa muende pale Bujra mkaangalie vile watu wadhulumiwa. Na yeye ndo mwanzilishi wa hizi problems. Kuna ile Dzombo mlima kulikuwa anataka kulima niobium, sasa hii imesimamishwa, kukawa na mauaji ya Jacob Juma, kumbuka.
Dzombo.
Yote ni kwa sababu ya huu mlima wa Dzombo ambao uko na radioactive minerals, ambapo ikifunguliwa tu ile michanga zile nyale zitatoka za radioactive na zinaweza kufanya watoto wazaliwe wako fani fani, cancer ziongezeke, itabidi watu wengi wahamishwe pale Dzombo wawe mbali.
Kwa hiyo Viziani sasa hii
So yeye akiwa rais, mimi najua tuko in trouble, Mwenyezi Mungu atuepushe, ushaelewa? Watu waweza kusema siasa, lakini ndio pale kuko tunasema pia leo kwenye mkutano, usiende fanya uamuzi alafu baadaye utakuja kusema laiti tungefanya hivi, too late, itakuwa mmeingia kwenye hasara, tungefanya uamuzi hii. So sasa hii ufanye uamuzi ambao ni busara, ambao ni wa kujenga nchi yetu. Na ndio maana mimi niko na Raila, hunisikia hata siku moja nimeteteleka.
Hakuna hata siku moja hawa wabunge wenzangu ODM waja wakitoka, never utanisikia, kwa sababu mimi naamini uongozi wa Raila na ashatuonyesha uongozi wake. Yeye si rais na ametuletea katiba mpya, amefight nguvu zisiwe kwa president peke yake, pia sisi tuwe na nguvu. Ushaone kuwe na Ethics and Anti-Corruption Commission. Mimi sijawahi, hiyo imekuja na katiba mpya, sijawahi kuona mimi waziri wa fedha akifungwa, akishtakiwa. Nimeona mara ya kwanza kwa sababu ya kuna tume kama Ethics and Anti-Corruption. So sasa haja kuwa president yafanya mambo hayo mazuri, je, akiwa president? Ndio maana mimi nashika, yani nashika na yule ninayemjua, yule ambaye nina hakika naye licha ya propaganda.
Aanguke afanye nini, wewe umo.
No, kwa sababu anaanguka pengine kwa sababu ya wizi, kwa sababu ni koti 2017 Supreme Court ilikubaliana na Raila kuwa kulikuwa kuna funny things, ndio akasema kura ya rais iregelewe. So lazima kulikuwa kuna ushahidi. Mimi najua mambo ya koti ni vigumu kutoa ushahidi mpaka watu watoe uamuzi kama huo.
Lakini watu waliporudia still wananchi wakachagua kiongozi.
Kwa sababu tulisema twa boycott kwa sababu referee yule yule hakuja rekebishwa, uwanja ni ule ule, referee ni ule ule, hakuja kuwa na marekebisho ya kina. Ndio maana alipofanya handshake watu wanasema kuna handshake. Hakuna cha handshake. Ingekuwa kuna handshake hakungekuwa na zile 9 points ambazo sasa zimeleta BBI. Sababu Uhuru Kenyatta sema mimi nishakulipa, wanisumbua nini? Sishakulipa. Sasa wanisumbua nini? Hivyo ndivyo ilivyo siasa. Sasa ushalipwa, nyamaza. Sasa wale wanisumbua nini? Lakini alisema kuna points. Yale mambo sasa, ile level field, ile referees iwe wachaguliwa hivi na ile playground iwe iko hivi, ndio ili mashindano hiyo inayokuja mengine yawe yani yawe ya haki na ukweli.
Kama Msambweni ubunge.
Yeah, no, hatujakataa ODM, hatujasema kuwa tumeibiwa.
Si ndio tunasema kama Msambweni ODM ilivyokuwa.
Yeah, it was haki. We made mistakes. Ndio maana leo tumefanya postmortem kama ODM, tukasema mistake yetu 1, 2, 3, 4, 5. Tumekubali na hatujaenda kotini. Hujatuona tukienda kotini tukisema wameiba kura ama wamefanya nini. Tumekubali kuwa tumeshindwa.
Ilishindwa.
Haujasikia maneno mengine tukisema chama cha ODM.
Kweli kabisa.
So hii level field kuko sawa, ni sisi tumefanya mistakes. Lakini hiyo ndo kawaida na ndivyo tunavyotaka, ndo wanaona bado tuendelea, twatarajia mafanikio huko mbeleni.
Sawa sawa. Kuna vitu ambavyo umefanya ukiwa kwenye uongozi na bado kuna muda kidogo kabla hatujafika tena kwenye election. Ni vitu gani ambavyo mtu atataka kuvijua pale anayetizama ambavyo ulifanya, wengine wanakuona lakini hawajui miradi gani ambayo umeifanya na ambayo unatarajia kuifanya?
Naam. Nimefanya miradi mingi sana. Mwanzo hii fedha ya NGAAF ambayo ni mfuko wa kusaidia women rep aweze kufanya miradi tofauti tofauti. Yaani kila shilingi nimehakikisha yaenda kwa Mkwale. Ndio sasa hii NGAAF inaonekana zaidi kuliko awamu ile ya kwanza, kuko haionekani. Kwa hivyo kuna vikundi wanapata pesa za kukopeshana. Kuna vikundi ambao nimepeana kwa sababu nilipokuwa na campaign 2017 kina mama waliniambia kwa yani ile shida number 1 nilifanya study. Shida number 1 kwa kusema maji. Kwa hivyo nimehakikisha na NGAAF sasa nafanya miradi ya maji. Si ile mingi ninayopenda kwa sababu governor ndo ana mfuko mkubwa wa maji, lakini nimefanya miradi ya maji sehemu ambazo kuna shida ya maji. Nimefadhili biashara kama hivyo za mitambo kusaga, sababu NGAAF inasaidia value addition. Kuna mitambo ya kutengeneza mafuta ya nazi. Ushaona nimesaidia. Juzi nimefurahi sana kwa sababu ndo ndoto yangu, mtambo wa kutengeneza unga wa muhogo au cassava au tuita bada, unga wa bada.
Unga wa bada, unga wa bada. Sio wabaga, wa bada.
Unga wa bada. Wa bada. Kwa hivyo yani miradi mingi nimesaidia. Sasa napeana sports items kwa vijana. Nishawahi fanya tournaments za vijana kwa sababu vijana wenyewe wanapenda mpira.
Kweli.
So na pia mpira wao ni kazi pia, kwa sehemu zingine kukuza vipaji wenyewe wanapenda, kwa hivyo na wasupport na hivyo. Karibuni pia nitatoa equipment za watu wenye uwezo maalum, PWD crutches, wheelchairs na kadhalika. Nimefanya pia mentoring ya wasichana. Kuna watu wasema wewe hutakuwa woman rep, lakini pengine kuna msichana pia anataka kuja kuwa kiongozi.
Yeah.
Kwa hivyo nilichukua msichana mmoja kwa kila village unit, tukaenda pale GTI Matuga, ile skuli ya serikali, kufundishwa uongozi, maana ya uongozi nini. So tuka mentor siku tatu. Tulitumia milioni 2 kwa exercise kama hiyo. Nikaleta Kanze Dena yule ambaye ni spokesperson wa rais.
Yeah.
Kuna kaleta pia Ambassador Mishi kuja kuzungumza. Yani ikachukua wanawake wa huku Kwale County ambao wamefaulu kimaisha kuja kuzungumza na wasichana wetu.
Yeah.
Kwa hivyo na pia Ile nilipewa ile kazi ya kugawanya visodo.
Mm.
Wapinzani wangu iliwaudhi sana kwa sababu iliniongeza maarufu sana. Lakini kuna viongozi wengine sehemu nyingine waliopewa hiyo kazi walienda tu wakabwaga maskuli ama anaambia mwalimu njoo chukue visodo vyako gawanye.
Mm.
Lakini mimi nilihakikisha kwa kila msichana, wasichana 56,000 na primary na secondary wamepata visodo vyao mkononi mwao. Ndio kuko tukihakikisha, ndio maana nikapata umaarufu kwa hivyo.
Mashallah.
Kwa hivyo ile kazi ambayo napea nafanya kwa uadilifu na nahakikisha kwa kila pembe. Sina pesa nyingi mfuko wangu, milioni 7 kwa eneo bunge moja, ukifananisha na mbunge ana milioni 135.
Mm.
Ukifananisha na governor ana milioni 2000 na kwa kila eneo bunge.
Mm.
Lakini hiyo hiyo 7 nahakikisha kuwa hata kama ni daladala lakini linafika kufika 2022 iwe mbele ya Mwenyezi Mungu, yani nimefanya, ilobaki sasa ni uamuzi wa wananchi.
Kila mtu anapata. Mm. Naam, swali lingine ni kwamba kuna watu ambao wanalalamika kwamba pesa haziwafikii, zinafikia tu watu baadhi. Na pia utuelezee ni jinsi gani mtu anafaa kuapply ili aweze kupata pesa hizi za NGAAF.
Kama mvyoeleza, hizi pesa NGAAF haziwezi fikia kila mtu. Pengine ziongezwe kisha ziongezwe kwa kina. Nimeshakueleza sasa hivi kuwa mimi na kwa Msambweni mzima, kwa mfano hapa tuko Msambweni, napata milioni 7 kwa mwaka mmoja. Fanya sasa utaganya, umeelewa? Huwezi ganya, haiwezi fikia kila mtu kufanya miradi tofauti. Ukifananisha na MP wa Msambweni ana milioni 135.
Mm.
So mimi 7, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na MP CDF ana 135, 135. Governor ukifananisha ana milioni 2000 na Msambweni tu kwa mwaka Kwa hivyo haiwezi, hata kama wewe ungekuwa woman rep, hiyo milioni 7 waigawanya vipi?
Moja.
Kila mtu apate, kisha apate za kumridhisha, haiwezekani. Pengine iwe mfuko utaongezwa. Tunjaribu kuongeza mfuko bungeni, lakini kwa sababu wanaume wanatuona baadhi ya wanawake kuwa tukiongeza hii sasa hii milioni 7 nayo yatuendesha mbio.
Mm.
Tukiwaongezea hawa si watoto kwenye kiti, wamekataa kupitisha bungeni.
Mm.
Tuliomba tu milioni 20 tu, hata si hiyo 100 nao yao 35, lakini pia walikataa.
Mm. Ifike tu 20. Ah.
Pia mwisho tukasema basi nusu milioni, pia walikataa, ikabaki hiyo hiyo 7. Kwa hivyo hiyo ndio pesa ambayo tunayo. Ndio nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu nagawanya kwa uadilifu. Kwa mfano kama hivyo, watu wanasema Ukunda kuna timu nyingi za mpira, lakini ni timu 3 peke yake ndio zitapata vifaa.
Mm. Mm.
Kwa sababu ndio pesa iliyoko. Kwa sababu nitachukua village unit. Kwa village unit timu moja ndio uwezo nilionao. Kwa hivyo itwaje Mkwakwani village unit itapata moja, Kilolapwa village unit kwa mfano, Magutu village unit moja moja moja, tushamaliza, ndio uwezo ulioko.
Uliopo.
Pia PWD hivyo hivyo. Ushaona, yani nachagua ile sehemu hii pesa itawezekana tutawapatia. Pia vikundi nahakikisha kufika 2022 zimefika, yani sehemu, yani nikisimama pahali na hivi sasa alhamdulillah hakuna mkutano naenda hakuna mtu amfaidi na woman rep.
Na yeah.
Wengi wanalalamika, lakini hapo hapo mkutanoni ukizungumza, kama juzi nimeenda pahali Mkongani, watu wakasema tunkuambia utulete mchele harusini huku tuletea mchango.
Kuna watu ambao wana
Kuna mpinzani wako akaja akatuletea na akaja harusini.
mm.
Nikamwambia first of all mimi ni mbunge kama mbunge mwingine. Na niko na eneo kama ni hapo ni Matuga. Nikamwambia tandaza na hii Matuga. Mimi Zuleikha nina Matuga 4. Mshahara huo huo, hiyo hiyo, muda ni huo huo. Yeye anaweza huo muda wote akatumia tu Matuga, mimi abidi nigawanye na fedha yangu ni chache. Haya, hapo hapo kuna mtu akasimama akasema kuna mradi ulisaidia bibi harusi. Kumbe nilisaidia bibi harusi akafanya KOP.
Mm.
Si pesa yangu ya woman rep, lakini nilifikisha ujumbe nikasema apply hii. Kwa hivyo nikamwambia sasa kusomesha bibi harusi ni muhimu ama mchele?
Mm.
Wakasema kusomesha bibi harusi. So ona ni mkutano watu kwa wanalalamika, lakini alafu kuna yani hivi sasa hii Kwale nzima nikienda hakuna mkutano nafanya ambapo hakuna mtu hapo amefaidika.
Kuna mtu amefaidika hapo hapo.
Huwa angalau mtu kwa pesa kichache nilopata. Naam.
Sasa kuna mtu anataka kufahamu ni jinsi gani anaweza kuapply mpaka apate hiyo pesa.
Haya, kwa hivyo hii pesa ngapi inafaidi watu wa aina 5, ndio tumeambiwa kwa sheria, sababu woman rep ni wanawake wametengwa katika jamii.
Mm.
Kwa hivyo tusaidia wanawake, vijana, wazee, watoto na watu wenye uwezo maalum. Kwa hivyo kama uko katika hizi groups unaweza omba hii pesa. Kwa hivyo kuna pesa tofauti, kuna pesa za basari, lakini basari yangu Kwa wodi nzima nina 200,000 peke yake. Hii saba hii ya katwa katwa vipande ilobaki Ukunda kwa mfano hivi sasa niko na 200,000 tu kwa mwaka.
Mpaka inaingia 200,000.
Imagine wodi nzima 200,000 wasomesha watoto wangapi? Watu wengi wana apply lakini ambao watapata lazima wawe wachache. Ukifananisha na MP ana milioni 9.5. Kama hivi sasa ni Faisal ako na milioni 9.5 ya Ukunda peke yake basari kwa mwaka. Governor na milioni 20. Sasa woman rep 200,000. Sasa wanasema mbona wenzako watu patapata? Tuzionaona governor. Lakini wewe mwananchi umenipa mimi kama woman rep hiyo 200,000. Kwa hivyo lakini mimi naipeana yote na records ziko tushapatiana nani na kadhalika.
Sasa
Pesa nyingine ni ya kukopeshana kama ulivyosema vikundi, kuna hizo za miradi, kuna kama hivyo sports waruhusiwa, watu wa PWD nimekwambia vifaa na kadhalika. Hata PWD pia nawapa miradi vyama vya PWD wakiregister, so lazima uje na certificate, uwe una account, lakini hulipi kitu, bank account, kwa sababu hiyo ni sheria ya serikali, kwa sababu unaandikiwa check, so lazima check.
bank account. So lakini sasa kwa hiyo certificate kwanza, ambao certificate lazima mtu alipie ndio apate.
Ndio. Naam, ndio.
Alafu bank account na nini tena?
Lazima ufungue bank account kwa sababu pesa upati cash, si pesa yangu ya mfukoni inaweza kukupa hivi. Ni serikali na kila kitu lazima kiwe na trail. Kila siku kila kitu lazima ionekane pesa ilitoka hapa ilienda hapa. Ndio wasikia watu wengine wanashikwa sababu pesa inaonekana ilitoka hapa ikaingia account yake binafsi kwa mfano, ushaona? So lazima kuwe na trail, so uwe na bank account hata kama haina pesa, haina neno, na we stamp certificate ambayo istapiwa huo mwaka ambao unaomba pesa, isiwe expired. Uwe na wanachama 20. Kama ni watu wenye uwezo maalumu, wanachama 10 wanatosha, kwa sababu si watu wengi ambao wana uwezo maalum. Naam, ni hivyo tu. Watu wengi wameapply. Kwa hivyo na kuna groups zinasubiri pesa bado.
Sawa, na kwa hiyo certificate tunapata hapo.
Kwa social services office. Kila eneo bunge iko na ofisi ya social service ya national government.
Sawa, asante sana.
Haya, afwan.
Tukimaliza sasa nataka utumie muda kidogo sana uongee na wananchi pale wanaokutizama.
Naam, wananchi, langu ni kuambia tu kuwa jaribu vizuri sana ama muhimu sana mwanzo uchague kiongozi anayofaa kuongoza katika Kwale County ama sehemu yoyote ambayo unaangalia. Jaribu hata propaganda zikija ufanye utafiti wa yule kiongozi unamtaka ili upate kiongozi mzuri, kwa sababu siasa mbaya, maisha mabaya. Siasa na kiongozi mzuri, maisha yatakuwa mazuri. Pili, usichague kiongozi kwa sababu ya mibumulo. Kwa hivyo uchague kiongozi kwa sababu ya sera yake, na kwa sababu ya pia tabia zake, ile historia yake. Kwa hivyo langu ni hivyo, na naomba inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kura za salama kwa BBI, tupitishe jambo ambalo litakuwa zuri kwetu na vizazi vyetu vijavyo, na pia Mwenyezi Mungu atujalie 2022 tupate viongozi ambao wana heri na sisi wananchi, na sio viongozi ambao wana shari na sisi.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndiyo mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.